Huyo anayetusikiliza pia kupitia mtandao, katika jina la Yesu, mtumie mtumwa wako, mbadilishe kuwa mwali wa moto na makusudi yako akatimie. Kazi za ibilisi ziharibiwe na mapenzi yako akasimame, tukauone wema wako katika nchi ya walio hai, na watu wote tuseme amen. Wakati huu ninayo heshima kumleta mtumishi wa Mungu Peace Kameta aseme na sisi neno la Bwana.
Amen. Tukae. Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kuwepo tena hapa. Nimshukuru Bwana Mama kunipa nafasi hii na kuaminiwa katika madhabahu hii. Nimesema asubuhi, kuaminiwa na wazee au na waliokutangulia ni jambo jema, kwa maana baraka zinatoka kwao. Sisi hatuwezi kuwabariki wao, ila wao watatubariki sisi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri kujua mambo haya kabla sijahubiri. Paulo anasema kuna fahari ya jua, kuna fahari ya mwezi, alafu kuna fahari ya nyota. Alafu anasema kuna tofauti kati ya nyota na nyota. Sasa mwota ndoto mwenzetu Yusufu anatueleza, anasema jua na mwezi na nyota 11 zikainiinamia. Wakati anatoa tafsiri yake, ikaonekana jua ni baba na mwezi ni mama, na nyota zile 11 ni wale kaka zake kina Rubeni na kina nani. Kila familia ina jua, ina mwezi, alafu ina nyota. Shike mwenzako mkono, mwambie sisi ni akina nyota, lakini kuna jua na mwezi liko pale mbele. Nyota zinaweza zikawa tofauti mng'ao wake, lakini jua ni jua tu na mwezi ni mwezi. Hamjanielewa bado? Hata hivi ninavyoongea nyota zinaangaza kule, lakini hazina nguvu kwa sababu jua lipo. Shike tena mwenzako mkono, mwambie hata hivi ninavyoongea kule juu kuna nyota, lakini haziwezi kuwa na nguvu kuliko jua. Hata ukiona usiku nyota zinaonekana sana, ujue mwezi haujaangaza vizuri. Mwezi ukiangaza vizuri, mwanga wa nyota unakuwa mdogo. Sasa mshike mwenzako mkono, mwambie sasa usikubaliane na mtu yoyote anayezima jua lako, kwa sababu jua na mwezi vikiwa havipo, mwanga wa nyota hautatutosha. Hata likizama jua, mwanga wa nyota huo unatutosha jamani? Si huwa tunawasha taa ndani na nyota zimeangaza. Haya, mshike mwenzako mkono, mwambie mwanga wako hautatutosha. Tunahitaji mwanga wa jua na mwezi pale uendelee kuangaza. Ule huo ukiwaka jua linapenya mpaka ndani, tunafungua tu mapazia na madirisha tunapata mwanga. Lakini nyota ikiwaka haiwezi. Ukijua thamani hiyo na umuhimu wa jua na mwezi, hautaruhusu mtu achezee jua lako na mwezi wako. Umemfahamu jua na mwezi? Yuko wapi? Hapo mbele kuna jua na mwezi na nyota. Haleluya. Na nyota hii imekaribishwa na jua na mwezi. Haleluya. Hata kama una neema fulani na una uhakika Mungu anataka kutumia, maandiko mengine anasema sisi ni kama mishale kwenye podo la mwindaji. Sisi wote ni mishale.
Ili mshale uende mbali sana, lazima upate mtu mwenye nguvu ya kuachilia. Mshale hata kama una makali sana, usipoachiliwa na mwenye nguvu unadondokea jirani hapo. Una makali sana, lakini unataka mtu mwenye nguvu atakayeuruhusu uende. Huo mshale utafika mbali sana. Hata kama kuna neema kubwa juu yako, wewe ni kama mshale. Ruhusu wavute ule upinde ili uende mbali. Usijiachie mwenyewe. Haya, mgeukie mwenzako, mwambie usijiachie mwenyewe. Tunajua una neema. Unamhitaji Petro, Yakobo na Yohana, watu waliojulikana kuwa nguzo, wakupe mkono wa shirika. Haleluya. Mungu anachokifanya kwako ni kimoja tu, anakupatia mtu atakaye kuachilia kukupeleka mbali kuliko yeye alipo. Amenielewa? Mmoja tu kule nyuma. Kwa sababu mshale tunapoachilia hauanguki tulipo. Tunataka uende mbali kuliko mimi nilipo. Ila ukijiachia wenyewe utaangukia nilipo. Wangapi wanataka uende mbali kuliko? Basi kaa vizuri kwenye podo au kwenye upinde ule, ili mshale, mvuta mshale kuachilie. Sema haleluya. Kuna mtu anifahamu? Unifahamu kabisa, nyosha mkono juu. Naitwa Peace. Naitwa Peace, ni mchungaji kanisa la Makambako, ni askofu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini na ni rais wa YGM. Haya yote nimeaminiwa na wazee wetu hapa. Niliwaambia asubuhi, mimi ndio askofu mdogo kwa umri katika kanisa letu wa kanda. Na hata kule kanda nayoongozwa nimezungukwa na wazee tu, waliamua ni waongozi. Haleluya. Wangeweza kusema hapana, wewe umekuja juzi huwezi kutuongoza, na nisingekataa. Lakini waliniamini, wameamua ni waongozi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Ukiaminiwa na wazee utafika popote unapotaka. Tafuta tu kuaminiwa na wao. Mungu atubariki. Mke wangu amewasalimia, kanisa limewasalimia, wote wanajua niko hapa. Amen. Kongamano letu tumesema ni kufungua, kumiliki milango ya adui zetu. Tumeanza asubuhi, tumeweka utangulizi, na hata hivi sasa taweka utangulizi, alafu jioni tutaenda vipengele vingine muhimu kuingia ndani katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote mahali popote, hulituma neno lake. Anatuma mjumbe mwenye neno. Lile neno likienda linaweza kufanya chochote unachotaka kifanyike. Haleluya. Kazi yako ni kulipokea. Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. Walipoacha kumpokea, akaelekea upande mwingine, akatujia na sisi mataifa. Akipokelewa anafanya kitu kwenye maisha yako. Nataka katika hizi siku 8 ili neno halitakuja bure kwako, litakuja kutengeneza maisha yako na vizazi vyako. Haleluya. Mwanzo ile sura ya 22 mstari ule wa 15 mpaka wa 17, na ile Mwanzo 24 mstari wa 59 mpaka 60. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 17, na ile Mwanzo 24 mstari wa 59 mpaka ule mstari wa 60.
Mwanzo 22:15 hadi 17, Biblia inasema, malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. 16, akasema, Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa ametenda neno hilo, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. 17. Katika kubariki nitakubariki,
Katika kubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha nitakuzidisha,
na katika kuzidisha nitakuzidisha.
uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Ndio. Na uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Sura 24 mstari wa 59.
24:59, Biblia inasema, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahim na watu wake. Mstari wa 60, wakambarikia Rebeka wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000
Wewe mama wa 10,000
mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao.
mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Haleluya. Nataka kuongea umuhimu kwanza wa milango. Mungu anambariki Ibrahimu baada ya Ibrahimu kufanya kile Mungu alichoagiza. Katika zile baraka zake alizombariki ni pamoja na uzao wake kuwa kama mchanga wa pwani na kama nyota za anga. Na Mungu hakutaka tu watoto wawe wengi, awe na uzao mwingi, kwamba Mungu amenijalia watoto wengi. Bado Mungu anasema hao watoto utakaowazaa watamiliki milango ya hao adui zao. Si tu utakuwa na watoto, lakini watoto watakuwa ni wenye kumiliki, wenye kutawala. Shike mwenzako mkono, mwambie sio swala tu kuwa na watoto. Unaweza kuwa na watoto na wakakutia kizunguzungu kweli kweli, ukasema heri ambaye hakuzaa. Kwani hujasikia vilio hivyo? Hakuna vilio vya namna hiyo, kwamba kuna familia, kuna mama na baba wana watoto, lakini wanatunzwa na watoto wa jirani. Wanatamani wasingezaa, vile watoto wanavyowakimbiza. Kwa swala sio tu kuwa na watoto, Ibrahimu. Ninajua nataka watoto wako wawe kama mchanga wa pwani, uwe na watoto wengi, umiliki watoto wako wawe kama nyota za anga. Lakini watoto ambao nataka uwe nao Ibrahimu, wawe ni wenye kumiliki malango ya adui zao. Sema haleluya. Sema haleluya. Rebeka anabarikiwa na wazazi wake wakati anaagwa, anaenda kuolewa kwa Isaka. Si habari yake tunayo jamani? Anaenda kuolewa kwa Isaka, wanamuita wazazi wake, wanamuuliza, je, uko tayari kwenda na mtu huyu? Anasema, kama Bwana amenijalia, kwa nini mimi nichelewe? Niruhusuni nikaolewe. Hawamwambii chukua nyumba ile na shamba lile ni la kwako, na kiwanda kile ni cha kwako. Inawezekana na hivyo walimpa, lakini hiyo kupewa nyumba, kupewa gari zuri, kupewa kiwanda kizuri haimaanishi maisha yako yatakuwa mazuri. Kuna watu walizawadiwa vitu vizuri sana wakati wanaagwa majumbani kwao, lakini vile vitu vyote havikufanya ndoa zao kuwa na amani, wala havikufanya wao kufurahia maisha. Tunazifahamu harusi ambazo zimegharimu mamilioni ya pesa, lakini tunajua harusi ambayo hata chakula hawakuwa nacho na ndoa ile ina amani sana. Kinachotafutwa pale sio vitu, kinachotafutwa pale ni baraka, ni lile tamko ambalo unatamkiwa. Kwa pamoja na kumfungashia Rebeka hivi vitu, lakini wakamwambia Rebeka, mtoto wetu, utakuwa mama wa maelfu na makumi elfu. Maanake na wewe utakuwa na uzao mwingi, utakuwa na baraka nyingi.
Lakini tunataka wale watoto wako warithi milango au malango ya hao wanaowachukia. Kwa ukifanya kosa ukamchukia Rebeka, ukafanya kosa ukamchukia Rebeka, watoto wako wanaenda kutumikia watoto wake. Haujanielewa? Ukifanya kosa ukachukia uzao wa Rebeka, ujue unasababisha watoto wako wewe wakawe watumwa wa watoto wa Rebeka, wakamilikiwe. Nini alichofanya wazazi wa Rebeka? Ni kumilikisha uzao wa Rebeka malango ya hao wawachukiao. Tunajaribu kutafuta kwa nini wanamilikishwa malango. Kwenye malango kuna nini? Tunasema hivi, asimamaye mlangoni ndiye anayeamua nini kiingie na nini kisiingie. Asimamaye mlangoni ndiye anayeamua nini kiingie na nini kisiingie. Takupa mifano. Haleluya. Takupa mifano. Ukiona hii spika imetoka ilikotengenezwa imefika hapa, basi pale ilipoingilia waliikubali. Wangeikataa ingechomwa moto, hata kama si tulikuwa tunaitaka. Haleluya. Kwa sababu katika nchi yetu tuna malango, tuna bandari, ni lango la nchi yetu. Tunafahamu bandari ni lango. Haya magari yote tunayaona yameingilia pale, na pale langoni kuna watu wanasimama kuyakagua. Tunajua airport ni lango. Unaweza kuwa unatamani kuingia na vitu kutoka nje ya nchi vikanyang'anywa airport, ukaambiwa hiki hakiendi, ila umekinunua. Haijalishi umekinunua kwa shilingi ngapi, anayesimama mlangoni ndiye anayeamua kipi kiingie na kipi kisiingie. Punga mkono wako hivi. Haleluya. Kila tulichonacho hapa kimeingilia mlangoni. Kwa Mungu anapomwambia Ibrahimu, watoto wako watamiliki milango ya adui, anamaanisha watoto wako ndio watakaoamua, watakaofanya maamuzi, nini kiingie, nini kisiingie, nani aingie, nani asiingie. Come on. Sema haleluya. Na wiki hii Mungu anaenda kumilikisha milango ya adui zako. Nasema wiki hii Mungu anaenda kumilikisha milango ya adui zako. Wewe na uzao wako ndio watakaoamua. Asubuhi nimesema kuna wengine hapo mmemaliza vyuo, aliyesimama mlangoni amesema hautaajiriwa wewe, ataajiriwa fulani. Inawezekana cheti chako ni kizuri kuliko yule, ila kuna mtu mlangoni, kwenye mlango wa ajira anaamua. Come on. Hallelujah. Anaamua nani aingie na nani asiingie. Ndio maana Mungu anataka uzao wa Rebeka, uzao wa Ibrahimu umiliki malango. Wao ndio wanaamua. Jambo lingine, Kristo Yesu, naongelea muhimu kwanza malango. Kristo Yesu anafungua mikononi mwake, anaona kuna malango ya kuzimu yanashindana na kanisa. Anatafuta mtu mmoja mwenye ufahamu, anauliza huko nje wananinena mimi kama nani? Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wewe ni nabii yule, wengine wewe ni Yeremia. Anasema na ninyi mwanisemaje? Wote wananyamaza. Petro baadaye anapata ufunuo, anasema hapana, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema kwa ufahamu huu wako Petro, si bure, ninakupa funguo. Come on, ninakupa funguo. Chochote ukifunga duniani na mbinguni kinafunguliwa. Si hivyo tu, ninalijenga kanisa langu juu ya huu mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Maana yake nini? Maana yake kuna mashindano katika malango yetu. Kuna mashindano. Kile wakati unaposema tu nimeokoka, wewe unakuwa kanisa. Unaingia kwenye mashindano, nani asimame mlangoni baina yako na yule ambaye mwingine. Hatujaelewana? Yule unayeshindana naye mnakutania mlangoni. Waamuzi 8. Waamuzi 5 sura ya 8. Waamuzi 5 mstari wa 8, samahani. Waamuzi 5 mstari wa 8.
Waamuzi 5 mstari ule wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya,
Walichagua miungu mipya.
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Mshike mwenzako mkono, mwambie malangoni panakuwaga na vita. Haleluya. Hatujaelewana vizuri. Haya, okay. Kwani wewe kwenye familia yenu wote mmeokoka? Eh? Wengine si wana miungu mingine? Eh? Wewe ulivyokuja kanisani na wenyewe walienda. Asante. Asante kwa sababu unasaidia kujibu. Haleluya. Kuhubiria watu wanaokuangalia tu hawasemeshani na wewe ni kazi sana. Shike mwenzako mkono, mwambie uwe angalau hata sura inaonyesha. Wago unaongea nikikuuliza swali. Haleluya. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mlangoni walipochagua miungu mingine. Nauliza tena, kwenye familia yako wote mmeokoka? Ukishajua ni hapana, na inawezekana wewe ni mdogo kwenye ile familia, wote wasemaji wa familia yako wanaamini katika uganga. Sasa wakati ulipookoka unataka kutawala pale kwenye familia, kwa sababu Mungu amesema utakuwa kichwa wala si mkia. Ukiokoka, Mungu anataka uwe kichwa kuanzia kwenye familia. Tuko pamoja? Unaposema kuwa kichwa kwenye familia, pale kwenye kichwa kuna kichwa. Maana yake kuna kichwa unakitoa. Hey. Kwani hujaona kuna familia ambazo ni wifi tu anatawala? Asante, kumbe mnakubaliana na mimi kwamba ameingia kwenye familia yetu. Tuko, yani kaka yangu anaoa, anaingia yule dada anaingia kwenye familia yetu, baba yangu, mama yangu na wote wanamsikiliza yeye, anatawala yeye, wifi tu. Tunasema ameshakamata malango. Haleluya. Ameshakamata nini? Anatawala pale mlangoni. Ndiye anayeamua kwenye harusi fulani nini kitaliwa na nini hakitaliwa. Ndiye anayeamua hata nikifa anasema baba mkwe atazikwa kule, nimesema mimi, na wote tunakubali. Anaamua yeye. Come on. Haleluya. Nataka ukaamue wewe kwenye familia katika jina la Yesu. Nasema nataka ukaamue wewe katika jina la Yesu. Sasa nini kinatokea? Pale mlangoni panakuwa na vita. Anayeshinda vita ndiye anayetawala yale malango. Mlokole akishinda vita atasikilizwa kwenye familia. Akishindwa vita atasikilizwa mganga wa kienyeji, na we mlokole unanena kwa lugha. Niko hapa kukulisisha malango yako. Nasema niko hapa kulisisha malango yako. Haupaswi kutawaliwa na waganga wa kwenye malango. Sema haleluya. Sema haleluya. Punga mkono wako, sema amina. Sasa nikupe ushuhuda huu nimeutoa asubuhi kwanza, alafu nitakupa andiko moja utanielewa. Haleluya. Asubuhi nimeongea habari ya dada mmoja ambaye kaka yake alipata kichaa ghafla tu akachanganyikiwa tata. Yule dada akaingia kwenye maombi, naongelea malango, kaingia kwenye maombi ili ndugu yake afunguliwe. Haleluya. Unajua kuna watu wanaamuaga kufight wenyewe. Kuna watu ni wavivu wa kufight. Yaani maumivu anayo yeye, lakini anataka nabii fulani amhurumie. Shike mwenzako mkono, mwambie yule nabii anaweza sikuhurumie kwa sababu maumivu unayoyasikia yeye hayasikii. Mshike tena mkono, mwambie anaweza sikuhurumie. Kuna wakati wako wewe na Mungu. Punga mkono wako hivi. Nimewahi waambia kanisani kwangu, mkiendelea kuwa wavivu kwenye maombi, kuna wakati naweza nisiwaombee. Si kwa sababu sipendi kuwaombea. Sasa wewe nikuulize swali. Ana na Eli, nani aliomba kupata mtoto? Eli hakuwepo? Biblia inasema alikuwa ameketi kwenye mwimo, kwenye kiti chake kile amekaa. Aliyekuwa anaomba ni Ana. Kazi ya Eli sio kuomba. Kazi ya Eli ni kukufungulia mlango wa kile unachoomba. Hajanielewa bado. Shike mwenzako mkono, mwambie kazi ya Eli sio kukuombea wewe, ni kuleta majibu ya maombi yako. Wewe unaomba, Eli anakupa majibu kwenda anachukua majibu. Okay. Tuache. Musa na wana wa Israeli, nani aliomba kutoka Misri? Mbona hamtaki sasa? Mshike tena mwenzako mkono, muulize nani aliomba kati ya Musa na wana wa Israeli? Unaweza kuona Musa anaenda mlimani kuomba, unafikiri labda anakuombea wewe, kumbe yuko kupokea amri 10. Yeye na Mungu wake katika huduma yake. Lakini majibu halisi, maombi halisi unayo wewe. Wewe unaposema Mungu kutana na mimi, ndio Mungu anamwambia Musa, kuna mtu wangu analia kule, nenda kamsaidie. Sema haleluya. Kwa yule dada akaingia kwenye maombi, afight kwa ajili ya kaka yake. Mungu akamchukua kwenye maono. Alipomchukua kwenye maono, akampeleka kwenye gereza moja. Kwenye lango lile gereza akakuta kuna bouncer, walinzi wa gereza. Haleluya. Akapambana nao, pambana na yule bouncer, akamshinda, kavunja mlango, kaingia chumba cha kwanza, akakuta kuna vichaa ambao sio vichaa sana, ila ni vichaa. Akashtuka kwenye usingizi. Yule wakati kabla hajashtuka yule wakati amemkosa kaka yake, anavyotoka kwenye ile nyumba, yule bouncer akamwambia, umetuchokoza, utakiona cha moto. Alivyoambiwa vile akashtuka kwenye usingizi. Asubuhi anaenda kazini, bosi akamwambia kuanzia leo hamna kazi. Kwa nini? Akasema sitaki kufanya kazi na wewe. Lile neno utakiona cha moto likarudia kwenye akili yake. Akasema, ni ile ndoto. Akasema kwa sababu nimeachishwa kazi, nitakuwa na kazi moja tu ya kuomba kuhakikisha kaka yangu anatoka pale. Kuhakikisha kaka, si kazi, ule muda niliokuwa nafanya kazi kwa huyu bosi ameniachisha. Kwa muda huu nitautumia kupambana kumchukua kaka yangu. Akaingia tena kwenye maombi siku ya pili. Akimaliza maombi akilala, Mungu anamchukua kwenye maono au kwenye ndoto, anampeleka kwenye lile gereza. Alipofika ule mlango wa jana, mlango ukafunguka wenyewe. Kwa sababu ukishinda ya kwanza haupigani tena pale, kuna nyingine vita mbele. Vita haijirudiagi ile ile. Ukiona inajirudia ile ile ukuishinda. Shike mwenzako mkono, mwambie ukiona vita inarudia ile ile ukuishinda. Na hata hapa wengine mpo, kila siku unaotaga uko na uniform za darasa la 4 na mtihani ule ule na darasa lile lile ulilomalizaga. Kuna kitu hujakishinda, lazima ukishinde ende darasa lingine. Kwa ule mlango ukafunguka na ule bouncer akakaa pembeni, Akaingia akawakuta wale vichaa wa jana, akaangalia mbele akaona kuna mlango mwingine. Akaenda akakutana na bouncer pale, kapambana naye kamshinda, kavunja mlango. Akakuta kuna vichaa wale ambao ni vichaa sasa, angalau vichaa ambao sasa kinachangamka kweli kweli. Akamtafuta kaka yake kashindwa. Akaamka kwenye usingizi, akaingia tena kwenye maombi. Haleluya! Punga mkono wako hivi. Kuna yale maombi tunaita maombi ya kung'ang'ania. Yesu anasema hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Alikuwa anaongelea habari ya kazi dhalimu aliyoendewa mara kwa mara, atoe haki ya kutoa. Haleluya! Yule mama akasema hapana, narudi tena kwenye maombi. Awamu ya tatu akarudishwa tena kwenye gereza lile lile. Mlango wa kwanza ukafunguka, wa pili ukafunguka, mbele akaona mlango wa tatu. Kauvunja ule mlango wa tatu, akakuta wale vichaa kweli sasa wamefungiwa kule. Haleluya, haleluya. Bahati nzuri akamwona na kaka yake, kamshika mkono kwenye ndoto, katoka naye, kaamka kwenye usingizi. Asubuhi anasikia mlango unagongwa, anasikiliza ni sauti ya kaka yake, anamwambia dada, sina nguo, nirushie kitenge, ni mimi kakako. Akili zimerudi. Haleluya, akili zimerudi za kaka yake. Akarushiwa kitenge, akaingia, akaona ni kaka yake. Kidogo simu inapigwa kutoka kazini. Bosi anamwambia nilikuondoa kwa bahati mbaya tu, lakini nimeona unafaa sana kazini kwetu na mishahara yako tutapewa. Vita ilikuwa ni ile pale, kulikuwa na malango ya kuingia. Kwa nimesema hivi, kuna hatua na kuna milango na milango na milango. Kuanzia unaanza chekechea mpaka unafika chuo kikuu, kuna milango ya chekechea, kuna milango ya primary, kuna milango ya sekondari, sekondari kwenyewe kuna high school, mpaka unafika chuo kikuu. Kuna watoto ambao milango tu ya chekechea imewakatalia. Kwani hujui? Anakuambia sijaingia darasa lolote mimi. Usifikiri hana akili. Milango imekataa. Mwingine amejitahidi, ameingia primary, na anafanya vizuri, muda wa kwenda sekondari anapata mimba, milango imefungwa. Ukiuliza na bibi yake alikuwa hivyo hivyo, milango imefungwa. Mwingine anaenda sekondari anafanya vizuri, anataka kwenda high school, inafungwa milango. Kuna tatizo linatokea, anajikuta hawezi kuendelea, milango imekataa. Anayesimama mlangoni anasema sisi hatusomagi mpaka huku na kwenda, rudi hapa. Kwa anajikuta amerudi pale pale. Kuna mwingine anaenda chuo kikuu anasoma vizuri, lakini anaambiwa kwetu hakuna aliyeajiriwa, rudi kulima nyanya, anarudi pale pale. Kuna watu wanasimama mlangoni kuzuia. Hebu tusome ili andiko kwanza. Sema haleluya, sema haleluya. Ili sikulisoma asubuhi, ili ni vizuri ulichukue. Isaya 42 anzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Alafu mwingine atanisomea Timotheo wa kwanza 2:26.
Isaya 42 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Asante.
Biblia inasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Tuseme wote, na kunitoa. Ukisikia neno kutoa, manake kuna mlango ninatolewa. Na kutoa uwe agano la watu.
Mstari wa 7, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa,
Kuwatoa gerezani waliofungwa.
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya wafungwa.
Huko gerezani kuna watu wameketi gizani, huko gerezani. Sio kama anaeleweka.
Mstari wa 8, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Hebu soma kwanza ile Timotheo.
Wa pili 2:26.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26. Biblia inasema wapate tena fahamu zao
Wapate tena fahamu zao.
na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Tuseme wote, na kutoka. Wapate fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Haleluya, haleluya. Nitakapokuwa naongelea aina za malango, utagundua tuna aina nyingi za malango. Haleluya. Sasa unisikilize. Isaya anatuonyesha kwamba kuna watu ambao Mungu wana kitu cha Mungu ndani, lakini wale watu wako gerezani. Alafu kule gerezani kuna chumba kingine cha ndani chenye giza. Punga tena mkono hivi. Haleluya. Na Mungu anatamani wawe agano lake, ila wako gerezani, na ndani ya gereza kuna chumba kingine cha giza. Yaani kuna wengine wamefungwa hapa sebuleni na wengine wamefungwa kwenye giza. Kwenye giza, maana yake hawajui kinachoendelea. Gizani ni sintofahamu. Si nitumie lugha hiyo? Niko gizani jamani mwenzenu. Wewe unajua kuna niko gizani. Unaanza kuielewa. Ile nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Giza ni sintofahamu. So, kule gizani unakuwa hujui chochote, hata ukiambiwa kuna fursa. Yaani unafungwa gerezani, unaingizwa ndani, ambapo hata ukiambiwa kuna fursa zimetokea, kuna hela uko mtaani, wewe hujuagi. Tena unaweza unasimulia na unasema na mama fulani amepata ile hela bwana, kuna hela ziko huko amepata, ila wewe uifuatilii. Sio kwamba uifuatilii, unayo, una giza. Nuru ikitokea, Biblia inasema wapate fahamu zao. Kuna ufahamu wako. Shike mwenzako mkono, mwambie kuna ufahamu wako. Ukipelekwa chumba cha ndani cha gereza, ukafungiwa mlango, wanachukua ufahamu wako. Kule gerezani kuna mainjinia. Haitwi injinia kule gerezani, ni mfungwa. Ama ni injinia mzuri, anaweza kujenga jumba lake la kifahari akawa anaishi, lakini amefungiwa kwenye chumba, ni injinia. Gerezani kule. Kule gerezani kuna askari, baadaye kulinda naye analindwa huko. Kuna vituko kule. Kuna wahubiri wazuri wanahubiri humo humo. Unajua gerezani ni gerezani, hata kama ukipewa unyampara ni gerezani bado. Shike mwenzako mkono, mwambie usijifariji kwa sababu wewe ni nyampara. Ni gerezani bado. Kuna vitu vyako muhimu ambavyo unataka ufahamu wako. Gerezani unaondolewa ufahamu wako, hasa kwenye chumba cha giza. Anasema na kuwatoa wanaokaa kwenye nyumba ya kufungwa gizani. Wewe unafikiri ni ufahamu wako? Hujaona watu ndoa inavunjika afu ndio wanajilaumu? Anasema njoo tulee mke wangu, njoo tulee watoto. Wakati alisema sikutaki kabisa hapa. Sasa hakujua na watoto. Hakujua na watoto. Sasa kilichomwambia njoo tulee watoto ni nini? Na kilichomwambia usijali watoto ni nini? Ufahamu haukuwa wa kwake. Anachukuliwa, anafungwa gerezani. Kwa hiyo anakuwa hajali, maisha anaishi sio ya kwake. Baadaye angalau nuru ikitokea ndio anashtuka, hivi nimemwachia mke wangu watoto, njoo tulee watoto, au nimeachia, njoo tulee watoto. Kwani unafikiri huyo niongee tu, mnaniruhusu? Nipungie mkono niendelee kuongea jamani. Unafikiri huyo hajawahi chumbiwa huyo?
Alichumbiwa na alipata mchumba mzuri, ila akili yake ilifungwa. Akasema huyu mwenyewe atanipeleka wapi huyu? Kwa sababu macho yake alikuwa anaona hapa, hayaoni miaka 10 ijayo. Baada ya miaka 10 ijayo akagundua aliyemkataa ndio tajiri wa Dodoma. Ufahamu ulifungwa. Kuna maisha tunayo leo ni kwa sababu fahamu, tuko gerezani, fahamu zimefungwa. Na ndio maana niko hapa leo ili kila malango yanayokuzuia yapate kuachia. Ndio maana ya kongamano hili, yapate kuachia, upewe funguo, wala malango ya kuzimu yasikushike. Kila aliye gerezani atoke gerezani. Kila ambaye ufahamu wake umechukuliwa urudi mahali pake. Kila ambaye anaishi maisha yake, maisha sio yake, aanze kuishi maisha yake. Gerezani kuishi maisha yako. Gerezani huli unachotaka. Gerezani huvai unachotaka. Ama ukimsoma Petro wakati anatoka gerezani, malaika alimwambia mambo yafuatayo. Akamwambia, chukua nguo zako na viatu vyako, vaa twende. Aliambiwa chukua nguo zako. Biblia haiandiki kutufurahisha, kwani kuona lazima gani kutuandikia chukue nguo zake? Si angesema tu Petro gerezani, si inatosha? Ukiona ameandika kuna funzo. Imejaribiwa hii Biblia, imepimwa, ni neno lililo hai, imeshinda mara kadhaa katika vita ya vitabu, imechomwa moto na kukataliwa mara kadhaa, imezaliwa upya kwa sababu ni neno linaloishi. Ukiona Mungu ameruhusu kiandikwe, Biblia inasema yako mambo mengi ambayo yangeandikwa aliyofanya Yesu, ulimwengu usingetosha kwa vitabu. Sasa katika yote ambayo yangeandikwa yakachujwa, nisikilize vizuri, kutoka kutotosha ulimwengu ikaja kutotosha Afrika, akachuja kutotosha Tanzania, akachuja kutotosha Dodoma, akachuja kutotosha jengo hili, mpaka kikashikika kitabu hiki. Ujue ni mengi yamefutwa, alafu hili likaonekana la muhimu kuandikwa. Shike mwenzako mkono, mwambie ukiona limebaki lililoandikwa kwenye Biblia, alafu Biblia yenyewe inashikika wakati itakiwa vitabu vijae ulimwengu. Ukiona penyeza kimeandikwa, kile kitu ni muhimu mno kukizingatia. Kile kitu ni uzima wetu, kile kitu ni afya yetu, kile kitu ni ushindi wetu. Ni siri ambayo Mungu anasema yaliyofichwa ni ya kwake, yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu. Akaona hili nalo lifunue kwamba Petro anapotoka gerezani avae viatu vyake na nguo zake. Sasa inamaanisha nini kwako leo? Mshike mwenzako mkono, mwambie nguo uliyovaa ni ya kwako au ni ya mzungu? Asante. Haleluya. Mwangalie jirani yako. Ni ile alitupa mzungu kaivaa yeye ama ni ya kwake? Sasa kwa sababu sasa utasema ina maana si ni wafungwa, unakuja kutuambia mambo ya gerezani, ina maana si ni wafungwa. Si hata Yesu alimwambia hivyo. Wakasema sisi hatujawa watumwa mtu yoyote, unatuambiaje mambo ya kuwa huru bwana? Na mimi sasa nataka nikuonyeshe kwamba uko huru au uko huru. Na kuuliza tena, nguo uliyovaa ni ya kwako au ya mzungu? Ya kwako nani anavaa? Kama umevaa ya mzungu, ya mzungu naielewa. Mpaka niseme mitumba. Na kuuliza ya kwako nani anavaa? Mshike mwenzako mkono, mwambie unapovaa liacha mzungu, ya kwako nani anavaa? Hamtaki sasa hapo. Akaambiwa vaa viatu vyako. Kama umevaa cha mzungu alichokiacha mzungu, cha kwako nani anavaa? Nitakupa dalili za ufungwa ili tunapotaka kutoka kwenye malango haya kila mtu aone inamhusu.
Mfungwa hali anachokitaka. Mfungwa anakula kilichoandaliwa. Sasa muulize mwenzako, muulize nyumbani, umekula unachokitaka ama ulichoandaliwa? Haya sasa. Baba alinipigia jana nilivyoingia tu akaniambia kula tu hapo, chochote kula. Maana yake alikuwa anasema wewe sio mfungwa. Kula unachokitaka. Na kweli nakula ninachokitaka kwa sababu ameniambia kula unachokitaka. Mimi sio mfungwa. Mshike mwenzako mkono mwambie sio mfungwa. Haleluya. Haleluya. Lakini nimesikia hapa amesema akifunga funge kwa hiari yake. Mzee Mgamba alinikataza kufunga kwenye semina. Alinikataza Mzee Mgamba zamani. Aliniambia usiende kufunga kwa watu kwa sababu imeandikwa kuleni vya kwao. Au haijaandikwa? Aliniambia funga kabla hujaenda, lakini ukifika kule kula vya kwao ili baraka ibaki pale. Kwa hiyo nawahakikishia sitafunga hata siku moja hapa. Haleluya. Nimemaliza siku ya 40 wiki iliyopita. Sasa nifunge tena hapa? Hapana. Hapa nimekuja kufungua milango. Sema haleluya, sema haleluya. Sema haleluya, sema haleluya. Kwa hiyo usije ukawaza kwamba mtumishi utakuwa umefunga nini. Sitafunga kabisa hapa. Katika siku zote 8 nitakazokuwa hapa. Nilikatazwa, na mimi naheshimu sana wazee wakinikataza. Alinikataza mzee Mgamba, sitafunga. Sema haleluya. Sasa hizo ni ishara. Ukiona hulali unapotaka, huli unachotaka, huvai unachotaka, unatakiwa utoke gerezani. Ujumbe huu unakuhusu wewe sasa. Wangapi wako vile nilivyoongea? Yaani unajua kabisa silali napotaka na lala nilipopaona. Asante. Haleluya. Ngoja nikupe story moja, samani. Nikupe story moja alafu niendelee. Miaka 4 nafikiri imepita, Baba Mungu aliniambia madhara ya umaskini. Mungu alikuwa ananifundisha madhara ya umaskini. Na mimi nikudokeza kidogo. Somo lilikuwa la kwangu, lakini upate nawe kidogo. Haleluya. Haleluya. Akanichukua katika maono. Tulikuwa tumeenda mahali, kulikuwa na huyu alikuwa ananitembea na mimi, alikuwa ni jamaa mmoja yupo yupo tu. Bwana mdogo fulani hivi. Ila baadaye niligundua kama malaika vile. Maana malaika huwa anajigeuza na wenyewe, anakuja kama mtu. Kaulize kwa Ibrahimu alikujaje. Haleluya. Yule bwana akaniambia twende mahali, nataka ujue madhara ya umaskini. Tukaenda. Pale mahali tulipoenda kulikuwa na kikao cha familia kikubwa kabisa, kikao cha familia. Sasa tukasimama pembeni, wenyewe wanaendelea na kikao. Kila mtu anatoa hoja, huyu anatoa, huyu anatoa. Sasa mimi nilikuwa nasema, mbona wale wanaongea pumba? Naona yule pale ndo angeongea. Mimi sasa kuna mtu natamani aongee, wamsikilize. Yule akinyosha mkono, mwenyekiti wa kikao anamwambia, anamshusha mkono. Mimi nachukia. Wanaongea wengine wale pumba wanashangiliwa. Mimi nasema zile sio, yale sio point zile, aongee yule. Yule anatembea na mimi ametulia tu. Ila mimi nimechukia kweli kweli. Baadaye akaniambia, sikiliza, utaona kwa nini wanashangiliwa wale wengine na huyu ashangiliwe. Hasa kuna bwana mmoja alikuwa anashangiliwa sana, ila alikuwa anaongea pumba sana. Nikisema pumba tunaelewa? Mnaelewa pumba eh? Alikuwa anaongea pumba lakini wanashangilia. Wamefurahia anachoongea. Huyu ambaye mimi naona anaweza kuongea hapewi nafasi ya kuongea. Yule bwana akaniambia utaona sababu, ngoja tu wamalize kikao. Kwa hiyo tukasubiri mpaka kikao kishe. Kilipoisha kikao, yule aliyekuwa anashangiliwa sana akaanza kugawa soda, anagawa soda na hela, gawa soda. Yule bwana akaniambia, unaona walichokuwa wanashangilia ni kile. Ni kile walikuwa wanashangilia hicho anachowapa. Wasingeshangilia wasingepata.
Hayo ndio madhara ya umaskini. Yule pale hata aongee namna gani, hatasikilizwa. Hana cha kuwapa baada ya kikao. Akaniambia hivi, akanipiga hapa, akaniambia haujanielewa. Twende niongee habari yako mwenyewe. Habari yangu sasa, hapo ndio tulikofishana naye. Tukaenda mahali kulikuwa na mkutano, tumealikwa, ni kama Lusaka vile Zambia. Kuna mkutano kule wahubiri mbalimbali, na mimi ni mmoja kati ya wahubiri wale. Sasa wenzangu wakihubiri wanashangiliwa kweli. Ilipofika zamu yangu kuhubiri, ni kama vile hawanielewi, alafu na mimi kama nimechoka, najiona kabisa ni mchovu mwenyewe, yani ni kama mwenyewe nimejikataa kwenye mahubiri yangu, sijiamini vile. Yeye yuko pale pembeni ninapohubiri. Sasa mimi nikawa naumia moyoni. Nasema mbona wenzangu wakati wanahubiri ilikuwa kama uwepo wa Mungu unatembea, mbona mimi kama vile hivi? Akaniambia ngoja nikuonyeshe wenzako na wewe tofauti yako. Sasa wakati ananionyesha hivi, mimi nikaona nasafiri kwenda kwenye huo mkutano na yale magari ya zamani Malerwe, nani anakumbuka yale Malerwe ambayo juu kunakuwa na mikungu ya ndizi na hapana mbuzi humo humo. Mnakumbuka? Ndio tunasafiri nayo. Nimesafiri usiku na mchana, safari imekuwa ndefu, alafu wenzangu wameruka na ndege. Na waona wenyewe kwenye ndege, mimi nahangaika. Kwa hiyo nimefika kwenye ile mkutano nimechoka. Wenzangu wamepokelewa kwa heshima, mimi kiuchovu. Akaniambia ndio maana usikilizwi. Hao wanasikilizwa kutokana walivyokuja. Mshike mwenzako mkono, mwambie unavyokuja ndio tutakavyokusikiliza. Hatupokee ujumbe mpaka tumempokea mjumbe kwanza. Kabla hatujapokea ujumbe wako, tunamwangalia mjumbe kwanza, anastahili kutuambia. Sasa wakati ananiambia hivyo, nikiwa katika hiyo hali ya kuanza kumchukia kwa sababu ananiambia ukweli. Ukweli si unaumaga jamani. Akaniambia najua hujanielewa, ngoja nikupe mfano wako mwingine. Akanipeleka kwenye mkutano mwingine. Kwenye ule mkutano mwingine na wahubiri wengine. Haleluya. Mmoja kati na wakumbuka wale wahubiri ni mtumishi wa Mungu aliyelala Jonathan. Yule nilimuona kwenye kati ya wale wahubiri. Nilimuona Jonathan. Tulipofika wote pale tukaambiwa tuchague pa kulala. Tuchague nini? Pa kulala. Kulikuwa na hoteli ya nyota 5 mpaka nyumba ya bure ilikuwa. Haleluya. Haleluya. Walivyoanza kuniuliza mimi, mtumishi lala wapi? Nikasema hamna haja ya kuharibu hela, mbona hii nyumba nzuri tu. Mimi sasa nikasema hamna haja ya kuharibu hela, mbona hii nyumba nzuri tu. Nikaingia kwenye ile nyumba. Wenzangu shike wenzako mkono, mwambie madhara ya maskini. Na wana andiko lao maskini, wanasema kulizika na utaua. Wana andiko lao la kuwahifadhi. Mshike mwenzako mkono, mwambie una andiko lako linalokuhifadhi. Kulizika na utaua. Na mimi sina shida, endelea kulizika hivyo hivyo. Ila mimi niliambiwa na Mungu. Haleluya. Mimi nikasema hii nyumba mbona haina shida. Sasa nikiwa nimelala kwenye nyumba ile, wenzangu nawaona kule juu. Tuko pamoja. Yule bwana kila nilipo yupo. Sasa nikagundua kule juu ni kuzuri kuliko ile nyumba. Na ile haina shida yoyote, haina shida, ni nyumba. Tuko pamoja. Sasa yule ninatembea naye akasema mbona umelala hapa lakini unawaangalia wale? Ni kama natetea hela. Nasema naona kama waharibifu, lakini ndani ya moyo si ndicho nakiongea. Akaniuliza, unaonaje kesho nikuhamishie nikulipie pale? Nikamwambia nilipie. Akasema tatizo sio kumbe ni nyumba, tatizo wewe huna. Akaendelea kuniuzi. Akanishukua mara ya tatu, namalizia. Akanishukua ya tatu, ya nne, akaniambia hujanielewa, twende nikuonyeshe tena. Ananizungusha kwenye mikutano tu. Mkutano wa mwisho huu kukawa na vyakula vya kila namna.
Ila kila mhubiri unajigharamia. Unafahamu vya kila namna, mpaka nyanya chungu na kila kitu nilikiona. Yule msimamizi wa vile vyakula ananiambia chagua chochote unachokula. Nikasema mimi haya manyama manyama hayo, mimi nitakula hizi tu nyanya chungu na nini. Naonyesha na haya vitu vingine hayo madaktari wapendi sana hivi. Unaona, naonyesha vile ambavyo ni vile vya chini kabisa, mirenda mirenda na nini na nini na nini. Nikachukua kwenye sahani yangu naondoka. Wenzangu wale wakachukua vile vyakula kwa kadiri unavyotaka. Tuko pamoja? Sasa nikawa nakula, lakini jicho langu linaangalia kule. Na waangalia wenzangu wanapokula kwenye meza yao. Unajua moyo utauficha wewe, lakini kwa Mungu uko wazi. Sasa Mungu alikuwa anafunua kila kilicho wazi. Yaani kabisa nasikia hasira, kwa nini wenzangu wanakula vizuri vile mimi nakula hivi? Alafu huku nasema mimi hayo mengine madaktari wamekataza, mimi nataka nyanya chungu na hii. Kwenye mdomo anaongea kingine, kwenye moyo kingine. Mshike mwenzako mkono, mwambie ndivyo ulivyo. Kwenye mdomo unasifia mtumba, lakini kwenye moyo unasema ningepata gauni kama la mama fulani. Akaniuliza yule jamaa yule anayetembea na mimi, akaniambia ungetamani nikulipie kile chakula? Nikamwambia eh. Akasema kumbe tatizo sio madaktari, tatizo huna hela. Mshike mwenzako mkono, mwambie umaskini. Haleluya. Sasa akaniambia unatakiwa utoke kwenye hiyo hali. Mimi nina utere. Mungu akaniambia yeye ana utere. Mshike mwenzako mkono, mwambie Mungu wetu ana utere. Haleluya, haleluya. Hata ukiona mwenzako anavyo vingi usiumie, Mungu ana utere. Haleluya. Niliulizwa maswali mengi, nikaulizwa tangia mmeanza kula samaki zimeisha baharini? Nikasema hapana. Akasema hatu kila samaki nyangumi hutazimaliza, chukua kizuri, mimi nina utere. Tangia tumeanza kujenga, kwa sababu kuna mwingine anaumia tu. Unajua baba, unajua watu wengine waharibifu. Dodoma tu hii ana nyumba 50 za nini? Kwani Mungu amekwambia bati zimeisha? Amekwambia tofali zimeisha? Ni umaskini unapiga kelele. Mungu ana utere. Hata ukijenga nyumba 1000 duniani hautamaliza utere wa Mungu. Haleluya, haleluya. Tangia tumeanza kula kuku zimeisha. Mungu ana utere. Hata kama utakula kuku kila siku bado zipo za kutosha. Mungu akaniambia nina utere. Kwa hivi sasa hata nikiona mtu ana magari 20 hayaniumizi kichwa, napambana na hali yangu mwenyewe. Wala siseme anatumia vibaya mali za Mungu. Mungu ana utere. Ni lile niliseme lile litoto nini? Ni lile litoto lipumbavu. Yule baba alikuwa tajiri na watoto wawili, limoja lijinga, mwingine na akili. Wewe unamuita mbaya kwa sababu tu alitumia kwa mambo ya uasherati. Hilo ndio tatizo lake tu. Lakini alikuwa na akili. Mnayemuita mwana mpotevu alikuwa na akili. Haleluya. Kwanza akajua kuna mali, sehemu ya mali inayoniangukia. Biblia akasema baba nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Mshike mwenzako mkono, mwambie kuna sehemu ya mali inayokuangukia wewe. Wala huna haja ya kuangalia mali ya mwenzako. Iko sehemu ya mali inayokuangukia. Baba yako anao utere na Yesu ameshalipia msalabani, anao utere. Kuna sehemu ya magari yako, kuna sehemu ya nyumba zako, kuna sehemu ya mavazi yako mazuri, kuna viatu vyako. Baba anao utere. Askofu, unayo taarifa, hata kama mtajenga jengo ya si yote ikawa ya kwenu, bado Mungu anao utere. Hamjaitwa kwa ajili ya Dodoma tu. Kama Mungu wenu akionekana, watu watatoka Zambia kuja kuabudu Dodoma. Mungu anao utere.
Kwa sababu kuna watu wanatoka Tanzania wanaabudu Nigeria, na ibada hii wameenda kule. Hamna haja kugombana na mwenzako. Mshike mwenzako mkono, mwambie ni wewe tu, ila Mungu ana utele. Kwa hiyo ukiona nimebadilisha gauni leo asubuhi, mchana na jioni, isikuumize. Baba yako anao utele. Sehemu ya mali angukia. Biblia inasema akawagawia, hakumgawia mmoja, aliwagawia wote. Usome vizuri maandiko pale, akawagawia. Kosa la huyu dogo ni kwenda mbali na uwepo wa baba yake, ndio kosa lake. Alivyoenda kule akatumia vyote kwa mambo ya uasherati. Biblia inasema, habari njema anasema aliporudiwa na akili zake, kama vile ambavyo warudiwa na ufahamu, anasema Timotheo, aliporudiwa na akili zake. Ya kwako inasema alipozingatia moyoni. Kiswahili cha kisasa inasema aliporudiwa na akili zake akasema, ni watumishi wangapi kwa baba wanakula na kusaza, na mimi nakufa kwa njaa. Wanaokula na kusaza kwa baba sio watoto, watumishi. Come on. Wanaokula na kusaza ni watumishi. Mtumishi na mtoto, nani ana thamani? Anayetakiwa kula na kusaza ni nani? Mshike mwenzako mkono, mwambie wewe ndio unatakiwa kula na kusaza. Sisi watumishi ndio tunakula na kusaza. Tunaokutumikia wewe tunakula na kusaza. Kwa nini? Kwa sababu hujazingatia moyoni. Kwa baba yako huendagi wewe, umetutuma sisi. Tukisema maombi wiki hii, unasema mtumishi ataniombea. Unatutuma sisi, tunakaa na baba yako, tunaishi na baba yako, ndio maana tunakula na kusaza. Wewe unahangaika huko mitaani. Shika tena mwenzako mkono, mwambie huu unaenda nao wale watumishi. Haujaelewa? Huu unaenda nao. Wakisema leo wiki hii tutakuwa na baba, fuatana nao. Come on. Sio busara mambo ya watoto baba walisishe watumishi. Niendelee kidogo. Na neno kile naongea ili niendelee kidogo. Akasema nitarudi kwa baba, kwa sababu wanaokula ni watumishi, mimi siwezi kuhangaika na njaa. Akajua baba anathamini mtoto kuliko mali. Kwenye akili yake akajua hata kama nimetawanya hizi mali, mimi ni wa thamani kwa baba kuliko mali. Kwa hiyo ninarudi. Akafunga safari, akakuta baba yake anamsubiri, akamlaki. Angalia baba alichomfanyia, akampa vazi jipya kwamba lilikuwepo linalomhusu yeye. Wakati kuna kaka yake yuko shambani amechakaa kama nini, vazi jipya anapewa aliyejanjaruka, ambaye akili zake zimerudi, akapewa vazi jipya. Biblia inasema akapewa na viatu miguuni, akavikwa na pete ya agano jipya, alafu ikachinjwa ndama, kwaya zikaimba, stepu zikapigwa, wakala wakafurahi. Wakati kinaendelea, yule kaka mkubwa ametoka shambani. Shambani wanatakiwa waende ishi, ameenda yeye. Watumishi wako nyumbani kwenye sherehe, yeye ameenda shambani. Come on. Mshike mwenzako mkono, mwambie hivi alikuwa na akili yule? Hivi ni wa kumsifia yule? Akafika, akasikia sauti ya ngoma na machezo. Akasema nini nasikia huku nyumbani? Mtumishi mmoja akaja akamwambia, ha, yule ndugu yako amerudi. Kwa baba amechinja ndama aliyenona, tumekula na kufurahi. Akasema, huyu aliyetawanya mali kwa mambo ya uasherati, akijua baba anashikilia uasherati. Baba anajua thamani ya mtoto kuliko uasherati, kwa sababu dhahabu ni dhahabu, hata ikiwa kwenye choo ikiibuliwa na thamani yake ile ile. Come on, punga mkono wako kama unanielewa. Sema haleluya. Sisi wenye akili tunasafisha choo, tunabaki na dhahabu yetu. Wewe unaendelea kunungunika, tumesafisha choo, tumebaki na dhahabu yetu. Hatutupi choo na dhahabu sisi. Nikigundua huyu ni dhahabu, akidumbukia Chooni, ninamchomoa chooni, ninasafisha choo, ninachukua dhahabu yangu. Punga mkono wako tena. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko yanasema akakataa kuingia. Baba akafuatwa, akaambia baba, yule mwanao mkubwa yuko mlangoni pale anakataa kuingia. Mtumishi huyo anaongea. Akasema anakataa, akaja. Alipofika akaanza kumlaumu baba yake. Baba, mimi nimekutumikia kwa uaminifu. Siku zote niko na wewe hapa. Hujanipa hata mwanandama. Nile na ndugu zangu na kufurahi. Baba akamshangaa. Akasema, kufanya hivi ilikupasa. Ilipasa tufanye hivi. Lini wewe umeomba ndama nimekukatalia? Kama uliamua kula maharage ni wewe. Lakini nina utele mimi. Ng'ombe ninao hapa, ungechinja nisingekuzuia. Come on, punga mkono wako. Mwambie maisha unayoishi ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu milango umefungwa, chumba cha gizani, umeibiwa ufahamu. Wiki hii unaenda kurudi katika jina la Yesu, ili utoke kwenye maisha hayo katika jina la Yesu. Baba yetu anao utele. Ili kupasa kuchinja, ili kupasa kuitisha kwaya humu ndani tufurahi, lakini kwa sababu ndugu yako alikuwa amekufa amefufuka, alikuwa amepotea ameonekana, sherehe itaendelea hapa nyumbani. Wewe unachotakiwa ungana naye tu, ungana naye tu. Shika mwenzako mkono, mwambie ungana na mimi tu ukiona ninavaa vizuri. Ukiona nanunua gari la pili, ungana na mimi tu. Ukiona najenga nyumba nyingine, ungana na mimi tu. Kitu ambacho siruhusiwi kuongeza ni mke wa pili. Shika mwenzako mkono, mwambie naruhusiwa kuongeza vyote ila mume wa pili na mke wa pili hapo ndo nimekataliwa. Lakini sasa unalalamika na gari moja, unalalamikia la pili. Kwa hiyo unaona kama nimeoa matara nikiwa na gari mbili. Mungu akaniambia na utele. Haleluya. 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 Maagizo mengine alinipa ni mimi niko kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hivi karibuni utakutana bilionea mpya. Shike mwenzako mkono, mwambie maagizo mengine alipewa yeye. Kuna wakati huo unakubali kukaa na Mungu anakuhubiria. Kwa sababu sisi wahubiri wakati mwingine tunahubiriki mfululizo, tunasahau na zikuhubiriwa. Sasa aliamua kunikamata kunihubiria. Hiki na hiki na hiki na hiki kifanye. Kwa niko na mazoezi naye. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka kusema nini sasa? Namalizia. Ukiingia chumba giza, ufahamu unafungwa. Alafu malango yanafungwa. Uelewi kinachoendelea. Haleluya. Kila kitu unaona ni sawa. Bwana akutoe wiki hii. Nasema Bwana akutoe wiki hii. Bwana akutoe wiki hii. Bwana akutoe wiki hii. Nimalizie andiko la mwisho. Nimalizie andiko la mwisho. Haleluya. Hayo tanukutu. Mwanzo 18:1. Mwanzo 18:1 tayari. Mwanzo 19:1 tayari. Wafalme wa kwanza 17:10 tayari. Wafalme wa kwanza 17:10 tayari. Nataka usome Mika 1:9.
Mika sura ile ya kwanza mstari ule wa 9. Biblia inasema, kwa maana jeraha zake haziponyekani, maana msiba umeijilia hata Yuda, unalifikilia lango la watu wangu.
Rudia tena hapo, maana
Maana msiba umeijilia hata Yuda,
msiba umejilia hata Yuda.
unafikilia lango la watu wangu.
Ukisikia anasema hata, maana kuna mahali umetoka ule msiba, si ndio? Umefanya vituko huko kwingine, sasa unakuja hata Yuda. Alafu pale Yuda unafikiria mlango, kwa sababu ukifika pale mlangoni ndipo ambapo watu watafia. Haleluya.
Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Kabla yangu waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi. Manake kabla ya Yesu kukaa kwenye lango, kuna wezi na wanyang'anyi walikuwa wanakaa kwenye lango. Nimekwambia anayekaa mlangoni ndiye anayeamua. Kwa wezi na wanyang'anyi ulikuwa unatoka huku unaenda vizuri, ukifika mahali kuna kitu kinaibiwa. Sasa mbona sio mimi? Mtoto huyu mbona hakuwa hivi? Ndoa yangu mbona haikuwa hivi? Mbona biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri? Kuna mlango ulikuwa utoke kwenye mlango huu wa genge uende kwenye duka la jumla. Pale mlangoni sasa kuna wezi na wanyang'anyi. Ndio unaibiwa mtaji, kopo wote unazamia pale. Unatoka hapo kwenye duka la jumla, umeenda vizuri, unasema sasa nifungue supermarket. Unapoingia hapo unakutana na wezi na wanyang'anyi. Yesu akasema waliotangulia ni wezi na wanyang'anyi, mimi ndio lango la kondoo. Anamaanisha nini? Mlangoni ndimo ambamo vitu vyako vinaibiwa. Mema ama mabaya yanaingilia mlangoni. Unaweza kuwa una mema, kufika mlangoni ukanyang'anywa. Unaweza kuwa una mabaya ukayatua mlangoni yakatesa wengine kwenye malango. Sema amina. Ndio maana Mungu sasa anasema uzao wako Ibrahimu umiliki malango. Ukimiliki malango ndio utakuwa unaamua kwamba hiki nyumbani kwangu hakiingii, hiki kinaingia, hiki hakiingii, hiki kinaingia. Asubuhi nimewaambia kuna malango ambayo ni marufuku kupeleka mahali. Marufuku, mahali haiendi. Watakuwa wanaolewa bila mahali. Wakati kuna malango ambayo hata akisema binti yangu mnamuoa kwa milioni 10 zinatoka tu ta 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 hizo. Wakati huyu binti anatolewa kwa milioni 10 ni mkorofi na tabia yake yote tunaijua. Huyu ambaye tunasema mbona hana shida, inapelekwa 200,000 na yenyewe muoaji anasema nipunguzie au tulipake pole pole, kwa sababu ile nyumba ilishaambiwa hakuna fedha ya maana itakayoingia hapa. Wewe unashindana, unajua hata kwa baba yangu hukupeleka mali kwa sababu hunipendi. Sio kwamba hakupendi, tatizo sio yeye. Mbona kwa jirani mali zimeenda? Tatizo ni mlango wenu. Mlango unasemaje? Kila familia ina mlango wake. Nilikwambia asubuhi tunakula kwetu kwa tunaoa zamani. Sasa sijui kama wanaendelea. Tulikuwa tunasema hodi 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 hodi, fungua mlango wageni waingie. Na wenyewe wale wanaitikia. Alafu mlangoni unaweka hela, mnaruhusiwa kuingia. Maana yake unaingia kwenye familia nyingine. Kila familia ina mlango. Haleluya. Haleluya. Kesho nitakufundisha aina 5 za malango. Ndio utanielewa sasa umekwamia wapi. Aina 5 za malango. Jioni nitakwambia mambo mwingine muhimu 5 yanayohusu milango. Ukiyajua hayo, wewe na uzao wako mtasimama mlangoni. Wewe na uzao wako mtaamua mambo. Unaona kabisa hata wewe pale kazini inawezekana wewe sio meneja, wewe sio mkurugenzi, lakini mkurugenzi anasema bila fulani hakuna kikao kuendelea hapa. Alafu mkiongea hata kama mmenyamaza, mkurugenzi analazimika kusema, wewe mbona hujaongea? Ongea bwana. Ukishaongea anasema tutalifuata la huyu, maana huyu ndio lango. Lakini ukiona wewe uko pale na ni bosi, alafu usikilizwe, anasikilizwa chini yako, manake kwenye mlango umetolewa na kama mtu mwingine. Ndio maana ukiongea wewe hausikilizwi, akiongea mwingine anasikilizwa. Hata kwenye familia, kuna familia ambayo wewe umezaliwa wa kwanza, husikilizwi, anasikilizwa mdogo wako wa mwisho. Ama punga mkono wako. Hakuna familia za namna hiyo? Hakuna. Yule wa mwisho ndio amekamata lango, akiongea yeye baba na mama wanatekeleza. Wewe hatuseme mimi ndio mkubwa hapa nyumbani. Mimi ndio mkubwa hapa nyumbani. Hatuongelee umri, tunaongelea mamlaka ulio nayo. Tunaongelea wewe ni nani.
Umemilikishwa malango ama la? Na kwa kusema malango, kuna watu ambao wanafungua wenyewe milango, alafu kuna watu wanaofunguliwa milango. Wenye mafuta ya kifalme hawafungui milango, wakifika milango inafunguliwa yenyewe. Come on. Ndio maana Mheshimiwa Rais akifika tu milango inafunguliwa yenyewe, yeye anaingia anakaa kwenye kiti. Kama ni nyumbani.